Na maneno matupu. Unafikiri mchungaji ni maneno tu matupu? Kwa haki ya nani hawakumpiga hata kofi? Maneno tu anasema wamenivunja moyo. Unakubalije kuvunjwa moyo? Tunavunja kambi ili tuhame, na maamuzi magumu kutoka moyoni ndio yanamfanya mtu ahame, na huwezi ukavunja kambi usipoichukia hiyo kambi kutoka moyoni mwako. Hata uombee uwekee mikono na miguu, kama hujaichukia. Nilipojenga chumba kimoja, wewe mimi alikuja mchungaji wangu pale kanisani kwangu kuna jamani, kuna mambo yako hivi. Ukisali kwangu miaka hii mingapi?
Mitano.
Kama huna kiwanja tunakaa kikao ili tuone mimi mchungaji na wewe mshirika na Mungu, nani mwenye matatizo. Nakaa tu hela, yani hela kanisani hatoi, anamalizia kanisani, kumbe haletaki kanisani. Nakwambia, na kuna watu mwaka huu wa tano mwisho wa 12 nakaa nao kikao, waniambie maombi yote nayo kuombea na sadaka unatoa, matokeo yasionekane. Yaani Mungu wewe, mimi, kuna mahali kuna tatizo. Haleluya, haleluya. Sasa alinihubiria mchungaji mmoja kutoka Mwanza, akasema jenga nyumba kama madhabahu ni yako. Wapendwa, chumba changu cha kwanza Dar es Salaam nilijenga kidogo dogo, alafu kikaishia kwenye linta, sina bati, nikafunika na turubani na joto hili la Dar es Salaam. Mvua ikinyesha maji yanavuja katikati ya mimi na mke wangu, naweka sufuria. Alafu siku ya Jumapili, ngoja nikwambie, kuna mtu alikuwa amejenga nyumba yake imeisha kubwa, kaweka na vioo. Ndio siku na mimi naenda kutoa sadaka ya shukrani, nimejenga nyumba ambayo ina turubani, chumba kimoja. Kwenye dirisha nakumbuka niliweka kabati, mlango shuka la Kimasai. Nimemaliza. Mke wangu ananiambia, wewe Baba Sara, huyu anamshukuru Mungu na sisi ndio tumshukuru Mungu, tuaibishe. Nikamwambia we, yani leo ndio itajulikana. Ataonekana kama hajajenga kuliko mimi. Kashuhudia kirahisi tu we, mimi nilisimama toka mwisho kule nyuma. Kwambia wimbo wangu huo huo tu. Ametenda maajabu. Naenda huku na nyata. Mke wangu anaona aibu. Nikaambia kwa mara ya kwanza tangia nije Dar es Salaam natokea nyumbani kwangu, alafu nakuja kanisani kwa mara ya kwanza. Na asubuhi kwa jeuri nilipigia mswaki mlangoni nione nani atanikataza. Na nilikuwa na ugomvi na majirani ambao walikuwa na mageti, mimi nilijenga katikati ya watu. Geti mmoja anamwambia mke wake, huyu ndo baba mwenye kile kibanda. Nikamwambia koma, kibanda cha kwako, hii nyumba yangu mimi. Tangia hapo imekuwa inabadilika kila wakati kutoka kimoja, kwa sababu ninakichukia. Nikishakichukia kimoja, hata nyinyi kwa nini mmetangaza kuhama hapa? Mmepachukia, mmevunja kambi. Haleluya!